Kaunti ya Elgeyo Marakwet tuelekee kaunti ya Machakos ambako kesho wakazi katika kaunti hiyo wataelekea kwenye uchaguzi mdogo kumchagua seneta ambaye atakayejaza pengo lililoachwa wazi na marehemu Seneta Boniface Kabaka. Uchaguzi mdogo wa Machakos utaandaliwa siku moja baada ya mgombeaji wa chama cha Wiper Mutua, chama cha si cha Wiper bali chama cha Maendeleo Chapchap Mutua Katuku kujiondoa kwenye kinyang'anyiro na kuacha uwanja wa chama cha Wiper, UDA na GDDP kushikilia hatamu iwapo watashinda. Lakini je, kwa nini uchaguzi huu mdogo umevutia macho ya uongozi wa taifa? Mwanahabari Nicholas Wambua anaarifu kwa kina.
Tangu siasa kunoga za kumrithi aliyekuwa seneta wa kaunti ya Machakos Boniface Kabaka, Agnes Kavindu aliyekuwa mkewe seneta wa zamani wa Machakos Johnson Muthama yupo katikati ya kivumbi hicho akiipeperusha bendera ya chama cha Wiper kutoana jasho na mgombea wa UDA Urbanus Ngengele
Ngengele Muthama
anayeungwa mkono na Johnston Muthama.
It then throws the ball to the voters in Machakos to decide which side of this family feud they will want to side with.
Siku ya Jumanne, chama cha Maendeleo Chapchap chini ya uongozi wa gavana Alfred Mutua kilimwondoa mgombea wake Mutua Katuku kwenye kinyang'anyiro hicho.
Mungu asikie maombi yetu, asante.
Na licha ya kuwa Alfred Mutua aliweka bayana kuwa hatua hiyo ni wito wa Rais Uhuru Kenyatta kuzuia mkono wa naibu rais William Ruto
Gari ya mahasla, si ndio?
kwenye uchaguzi huo na kuendeleza umoja wa taifa, huenda hatua hiyo ina mengi yaliyofichwa.
Na wakati wete.
Wapo wanaosema kuwa licha ya kuwa Rais Uhuru Kenyatta anataka Wiper inayoongozwa na Kalonzo Musyoka kunyakua kiti hicho, wandani wake wanadhamiria Kavindu kushinda kwa kishindo kikubwa kunyamazisha kambi ya naibu rais William Ruto.
UDA. Kazi ni kazi.
Kwa upande mwingine, aliyekuwa seneta wa kaunti ya Machakos Johnson Muthama ndiye mwenyekiti wa chama cha UDA na jukumu lake kwa sasa ni kukinyakua kiti cha useneta kaunti ya Machakos ili kujiweka sawa kuongoza Ukambani na kumhakikishia William Ruto ushindi eneo hilo mwaka wa 2022. Hata hivyo, upande wa UDA wamekuwa wakiuliza maswali kuhusiana na masomo ya Agnes Kavindu kuchukua nafasi hiyo.
Kwa sababu wananiogopa, hakuna sababu nyingine yoyote. Mbona 2017 hawakuleta mdomo?
Nataka vijana munishike, mimi ni asila mwenzenu, nimewahi uza makaa kwenye mundu.
The Kamba people don't like making a lot of calls and all that. So you are assured of a smooth voting process.
Wengine katika kinyang'anyiro cha Machakos ni Simon Kitheka wa Grand Dream Development Party, John Musingi wa Muungano na Edward Musembi wa chama cha Ford Asili. Huu ni uchaguzi mdogo unaotajwa kuleta sura ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 eneo la Ukambani. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, hatimaye kesi ya kutaka kuhalalishwa kwa ukeketaji nchini iliyokuwa imewasilishwa mahakamani na Daktari Tatu Kamau sasa imetupiliwa mbali. Jopo la majaji watatu waliokuwa wakisikiliza kesi hiyo kwenye mahakama ya Milimani hapa Nairobi wamesema kesi hiyo haina ushawishi wa kutosha na kwamba kwa vyovyote vile ukeketaji unakiuka haki za mtoto wa kike. Kesi hiyo iliyotolewa kupitia kwa njia ya mtandao imekuwa ikiendelea tangu mwaka 2017. Kwa upande wake, Tatu ametaja kutoridhishwa na maamuzi ya leo.
Practice of FGMC implicates not only the right to practice cultural life, but also the right to health, human dignity, and in instances when it results in death, the right to life. The provisions of international treaties reproduced hereto are also clear that not all traditional practices are prohibited, but only those that undermine international human rights standards. Our final orders shall be as follows. The amended petition is devoid of merit and is hereby dismissed. 2, the Attorney General, that's the first respondent, shall forward proposal to the National Assembly to consider amendment of Section 19 of the Prohibition of Female Genital Mutilation Act Number 32 of 2011, with a view to prohibiting all human practices of FGM as set out in this judgment above. As to who should pay the costs, costs ordinarily follow the event and are the discretion of the court. We find that the amended petition raised constitutional issues in the public interest. The order that commends itself to us is that each party shall bear its own costs. That is the decision of this court.
I'm disappointed. I feel that the rights of women have been subsumed into those of a child. Thank you very much.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Twende kwenye matangazo ya biashara, nitarejea baadaye tukiwa na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.